So Vittnha anasema kwamba kwa sasa kwake yeye, kwa mtazamo wake, Pedri ndiye kiungo bora zaidi duniani. Nitamnukuu maneno ambayo ameyasema. Anasema kwamba ningemuweka Pedri juu kabisa kwenye orodha ya viungo wa kati bora zaidi duniani. Yeye ni wa ajabu, inavutia sana kumtazama Pedri akiwa anacheza. Ukicheza naye ndipo utaelewa kwa nini ni bora zaidi. Kisha kwenye watatu bora ni ngumu kidogo kwangu, ni vigumu kuchagua wawili tu. Ningeweka Joao Neves na Bruno Fernandes kwa sababu wote wawili ni bora zaidi, pamoja na Pedri na mimi pia. Kwa hiyo sina orodha ya watatu bora kwa kweli, nina orodha ya wanne bora. Ameongea maneno haya wakati ambapo anajibu swali la ni viungo gani watatu bora. Anasema yeye hana tatu bora, ana nne bora: Pedri, yeye, Joao Neves na Bruno Fernandes. Sasa haya masuala ya Pedri, nafikiri kwa watu ambao wamemwangalia Pedri, watu ambao wanaangalia games ambazo Pedri amecheza, utaelewa kwamba Pedri ni mnyama kiasi gani. Nimekuwa nasema mara zote, Pedri hachezi mpira, mpira unamsikiliza, unamtii, kile ambacho anataka ndicho ambacho mpira unafanya, yaani anauamuru mpira. Kuna muda ambako unajiuliza Pedri anawezaje, mwili mdogo, lakini namna ambavyo ana control game, namna ambavyo pasi zake na vitu vingine, bro, it's crazy man, nobody comes close to him inavyokuja kwenye masuala ya ubora pale katikati, brother, Pedri ni shughuli nyingine. Ishazuka kipindi fulani mijadala ya Vittnha na Pedri, nani mkali. Binafsi sijawahi kutia neno kwenye huo mjadala kwa sababu niliona ni mjadala ambao hauna maana. Vittnha ni midfielder mkali sana, I respect this guy a lot. Pedri ni another level, ni level nyingine kabisa ya midfield. So unapokuja kumtaja Pedri, inataka kidogo uwe umetulia na umeangalia nini ambacho wanafanya uwanjani Pedri. So yeah, this is Vittnha anasema kwamba kwake yeye Pedri ni kiungo wa ajabu, kiungo ambaye ni bora zaidi, lakini amejiweka yeye, kuna kina Bruno pamoja na Joao Neves.